Bwana, hapa ni uwanja wa Chamazi Stadium ambapo siku ya leo kutakuwa na mchezo wetu wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo utakuwa ni mchezo dhidi ya JKT Tanzania, ikiwa ni mchezo wetu wa pili kusaka alama tatu muhimu, ikiwa ni alama 6 kwa msimu huu na kwenda kileleni, ambapo msimu uliopita ilikuwa ndio jadi yetu. Sasa wewe mwananchi ambaye uko nyumbani siku ya leo majira saa 1 unahitajika katika huu uwanja wa Chamazi kuja kusherehesha, kuja kumwona Kibwana Shomari, kuja kumuona Clement Walidi Mzize Haaland wa Iringa atakavyokuwa anapasia nyavu, bila kuwasahau nyota wetu kadhaa ambao tumewasajili, Pacome Zouzoua ama Pacome Zizou, lakini vile vile Hafiz Konkoni mfungaji namba 2 pale nchini Ghana kwa msimu uliopita. Na kusihi sana wewe mwananchi, mahali popote ulipo, hakikisha unafika leo mahali hapa kuweza kushuhudia mchezo huu wa pili. Kumbuka Yanga hii ni Yanga ambayo imezindua mtambo wa 5G. Alwatan Abdulaziz, karibu bwana Makame, karibu bwana Makame.
Sasa kwa kuwa tumezindua mtambo wa 5G, tukaonyeshe na pitch namna ambavyo inaonekana ilivyokuwa tayari kupokea mishindo.
Naam.
So mshindo msola, so mshindo msola, mshindo wa konkoni.
Kasi zile.
Twende chini.
Twende chini. Twende chini kabisa.
Kama ulivyotangulia kusema hapo juu kwamba dozi ya 5G. Lete kwanza hii mic nishike. Dozi ya 5G, magoli 5 katika mchezo dhidi ya Asas FC, magoli 5 dhidi ya KMC.
Bwana sasa hizi jamani.
Kwema jamani.
Usalama. Naona mnaangalia usalama.
Ndugu zetu.
Si ndio?
Na hii inaonyesha ulinzi na usalama leo uko madhubuti mapema kabisa na watu wamefika mapema kabisa.
Umeimarika kabisa. Benchi yetu tutakuwa ile.
Hili ndio benchi letu, acha tukae hapa tuongee na wananchi kile ambacho tunatarajia kukiona siku ya leo.
Hapa anakaa Gamondi.
Miguel Angel Gamondi. Priva.
Anakaa na sisi anaangalia kwa makini, alafu anasimama kidogo, ambia kibana panda.
Mwananchi, Azam Complex Chamazi ipo tayari, inakusubiri wewe tu. Kama hujafika utakuwa unakosa vitu vingi kabisa. Njoo utazame namna gani watu huwa wanaandaa uwanja, namna gani huwa watu wanakaa kwa ajili ya kukukaribisha wewe, lakini namna gani, unajua hizi ni experience tofauti. Unajua shabiki ukiwahi uwanjani unaona mengi na unapata vitu vingi. Ukienda kulala usiku unaanza kurewind, unasema kurewind, unakumbuka nilipofika pale mambo yalikuwa hivi, lakini unapata vitu vingi vya kuhadithia.
Hiyo. Rewind ni kama Pacome anavyozungusha ule hivi. Unakumbusha, unazungusha nyuzi 360 unazunguka mpira. Kwa hiyo kichwa chako kinazunguka nyuzi 360 kwenye matukio yote ambayo yametokea kwenye mchezo. Bwana JKT Tanzania.
Nilikuwa nataka niambia kwenye ukurasa wa Instagram leo tumepost pale waweze kutabiri kikosi.
Yeah.
Huu ndo muda wao kuingia sasa pale Instagram kutabiri kikosi.
Ili kikosi cha mechi ya leo utuambie ni nani ambaye unafikiri anapaswa kuanza na kadhalika. Baadaye pia tutakuwa tuna zile nani ambaye amefanya vizuri zaidi katika mchezo.
Bila kusahau hidden camera.
Kuna hidden camera mwananchi.
Leo inakaa wapi?
Bwana mwananchi, hatupaswi kumwambia mtu. Wewe nunua tiketi yako, njoo hapa Chamazi mapema kabisa. Kuna hidden camera, ni kamera ya siri. Kamera ya siri, jicho la siri la Yanga litakumulika ukiwa jukwaa lipi. Ni ile kamera ambayo inarekodi matukio yote uwanjani. Kwa hiyo tukio litakalorekodiwa likitupendeza, maana ukiwa na vibe pale jukwaani, tunaweza kulipost katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Facebook, Twitter pamoja na YouTube ambayo hivi sasa bwana Alwatan amepambana imefika milioni 58 viewers.
Instagram pamoja na YouTube. Yanga tumepambana wana wewe.
Of course wewe ndo mbeba maono Alwatan.
Yanga tumepambana.
Sikiliza Alwatan, wewe ndo mbeba maono. Umeelewa bana? Kwa sababu lile jambo lisipoenda hatutosema Yanga imeshindwa, tutakuja kwa bwana Alwatan ni mtangazaji wetu.
Engineer ndo mbeba maono.
Mbona YouTube hatupaelewi? Lakini amefanya kazi kubwa kijana. Sasa hivi subscribers wako 388,000 hivi, wanaelekea 390,000. Kwa hiyo tunataka angalau kabla mwezi haujapinduka au tufike 400,000 tuweze kuweka rekodi ya moja kati ya vilabu ambavyo vina subscribers wengi. Uwanja wetu umesheheni. Hem, tembee kidogo bwana. Una vipi?
Uwanja atawatembeza wile, atawaonyesha namna gani vitu vinakwenda majukwaa.
Tuangalie majukwaa haya, tembee kidogo nini. Uwanja wetu huu moja kati ya
Na hali kama wamesema huu sasa utaitwa Yanga Complex.
ni uwanja wetu kwa sasa. Ni uwanja wetu. Kwa sababu kama mtu yule ambaye anapata mafanikio kwenye huu uwanja, si ndio uwanja wake jamani?
Kwake.
Si ndio bwana? Vipi wewe jana ulikuwa mazoezini.
Naitwa.
Hafiz Konkoni vipi?
Jana kila shuti alilopiga Hafiz Konkoni liliingia golini. Leo hapa Nawaambia wananchi leo hapa,
Na alokuwa anafungwa si mwingine ni Diarra, wakati mwingine alikuwa Rusheri.
na kama wanabeti na SportPesa, kama watafanya vizuri kubeti na SportPesa leo, wape tatu, mpe tatu mwananchi, beti na SportPesa.
Kama goli matatu leo plus. Weka goli tatu. Jiji hamna.
Hamna GG. Afizi Konkoni anakuja kutuwakilisha vizuri hapa, lakini pia pira la Gamondi sasa hivi linadiskasiwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Oh, hili linaitwa TikTok, hili linaitwa Jogo Bonito, wanalipa majina kibao.
Unajua wewe.
Mtalipa kila jina.
Alafu unajua katika vitu ambavyo pia vinanifurahisha, sema vinaniogopesha wakati mwingine. Kwa sababu pia mimi ni mpenda michezo. Yaani kwa mfano jana ile interview ya Gamondi kila saa magoli mengi. Yaani akiongea maneno sita, neno linalofuata
Magoli mengi.
bwana tutakuwa na mchezo, Skudu amerejea, anafanya, lakini kesho tutahakikisha tunafanya nini?
Magoli mengi.
Bwana, wachezaji ambao watakosekana katika mchezo huo kimsingi mpaka sasa hivi pengine ni Skudu pekee ambaye bado hajaanza kutrain, lakini cha msingi hiyo siku tutafanya nini?
Magoli mengi.
Ni mechi yetu ya tatu.
Vile vile tutazunguka tutarudi hivi eh?
Mechi yetu hii ya tatu, ya pili ya ligi kuu. Mechi iliyopita tulishinda magoli 5, lakini na mechi hii pia tunataka kushinda.
Magoli mengi. Na jana mazoezini wachezaji wetu hawajacheza mpira wa miguu.
Wewe kuna mtu alikuwa anacheza basketball.
Wa mkono.
Yaani sisi tunaweza kuanzisha timu ya basketball.
Tunacheza basket mazoezini hapa akija kutana.
Alafu unajua, nimegundua kitu kimoja. Kwa nini kocha pia alikuwa anafundisha basket? Inawezekana hii ni tunasema nini? Ni motivation ya basket. Basket si magoli mengi huwa yanafungwaga. Kwa hiyo ile motivation ya basket ndio inapelekea watu nakula 5 5.
Wanakula tano,
Lakini kikubwa Gamondi amesema nini?
magoli mengi. Mwananchi, si hatuna lingine la ziada. Tulichokujuza ni hiko kilichoendelea, lakini tumekupa hali halisi ya kikosi na namna ambavyo tunauendea mchezo wetu dhidi ya JKT Tanzania. Mimi naitwa Lwatan kwa niaba ya Priva Gamondi, endelea kufuatilia Yanga TV.